Wanahabari katika kuchangia maendeleo ya taifa letu hili. Hii semina ambayo inafanyika pamoja na kwamba ni sehemu ya jukumu la TRA, lakini ni sehemu ya kuimarisha mahusiano mema yaliyopo baina ya waandishi wa habari pamoja na TRA katika kutekeleza ile dhana ya kuisaidia serikali kutekeleza mipango yake. Moja ya majukumu ya waandishi wa habari hasa kupitia chama chetu ni kuisaidia serikali kutimiza mipango yake na sera ambazo zimewekwa. Nikushukuru sana meneja kwa kutupa nafasi hii na semina hii ambayo umetupa leo hii, ambapo wanachama wetu watapata nafasi ya kuelewa masuala ya kodi, kuelewa nini ambacho wanaweza kuisaidia serikali kwa maana ya TRA pale ambapo panakuwa na changamoto kadhaa katika ukusanyaji wa kodi. Sisi kama Media Club of Kilimanjaro kwa maana ya Mecki tumekuwa tukifanya majadiliano mara kwa mara na ofisi ya Odupoi kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukaboresha mahusiano yetu. Kwa mkoa wa Kilimanjaro huu una vipenyo, njia za panya zaidi ya 300 ambazo wako watu ambao si wema, wafanyabiashara wasio waadilifu na wengine ambao wamekuwa wakipitisha magendo kupitia njia hizo. Kwa hiyo tumetamani sana kupata nafasi sisi tupate nguvu ya kuweza kuweka nguvu, tuelimishe wananchi kwanza wanaoishi maeneo mipakani, ili waweze kuisaidia serikali pale ambapo wanaona kwamba magendo yanaingia yanafichwa kwenye nyumba zao, waone kwamba wao ni sehemu ya kuhujumu nchi, sehemu ya kuhujumu uchumi, watoe taarifa mapema. Kutoa taarifa mapema itasaidia ninyi kama TRA kushughulikia, lakini vile vile pia kutumia dola zilizopo kudhibiti mianya hii.
Mkoa wa Kilimanjaro ni mrefu sana na njia za panya ni nyingi. Kwa kuzihesabu, mimi ni mgeni, nimejaribu kuzunguka, ni nyingi, ni nyingi kweli kweli. Anzia huko Mwanga huko sijui tembea mpaka huku juu, ni parefu sana, nilishindwa hata kuhesabu. Tutaandaa utaratibu ulio sahihi kuweza kucontrol mipaka ili tunalipokea na nyie mkatusaidia kuwaelimisha wananchi, lakini serikali haijakomea hapo, imeenda ikiboresha huko kwenye bahari. TRA tumeshanunua boti ili kutusaidia kupatrol kwenye bahari. Sasa huku kwenye mipaka, huku nchi kavu, serikali iko kwenye mpango wa kucontrol kidijitali. Mtu kwa mmoja mmoja inakuwa ngumu, lakini tukitumia kidijitali itatusaidia. Sasa nisilisemee kwa haraka kabla halijatimia, lakini mpango wenyewe kuibia tu ni kwamba tutakuwa tunatembeza drones, ndio mpango ambao uko. Kuliko kutumia watu, ni bora ukakaa ofisini, drone zinazunguka huko zinakupa taarifa, unaenda kwa attack sehemu ambayo una uhakika nayo. Tumekuwa tukipokea tunawaita informers, wanatuambia kwamba kuna magendo sehemu fulani. Wakati mwingine unakuta anakukwepesha sasa, sababu anajua uchache wenu, anakutoa kwenye line, unaenda sehemu ambapo hawapo ili wapite huku. Kwa hiyo hiyo ni mitihani ambayo tunayo, lakini kwa kutumia technology nafikiri hayo tutayapunguza kama sio kuyazuia. Kwa hiyo serikali ina mpango huo, na mkatusaidia tu kutoa elimu kwa wananchi, wasiwakumbatie wale wana magendo, si ndio jamani? Magendo ni hatari kwa nchi. Mizigo ikiingia, usalama wa wananchi unakuwa hatarini. Wanaweza akaingiza chakula kibovu, wananchi watapata madhara. Kuna vitu vingine hata vya hatari kama mambo ya ugaidi yanaweza yakapita kwenye mipaka, si ndio? Lakini kupitia nyie mkiwaelimisha wananchi wajibu wao wa kuisaidia serikali ambayo itawaletea service kama mahospitali, mashule, barabara nzuri na ulinzi wa nchi, wataweza kuyatekeleza na hatimaye serikali itaweza kutimiza wajibu wake kwa kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wake.